Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, nikukaribisha tupate kuangazia magazeti yameandika nini katika habari za michezo siku hii ya leo. Huku habari kubwa katika magazeti siku hii ya leo ni ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba. Nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa, wanaokaribia kusajiliwa na ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, huku magazeti haya yakiwa yamebainisha habari zote hizo. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu inayoendelea ndani ya kikosi cha Yanga kufungiwa kusajili na shirikisho la soka duniani yani FIFA. Wao wanasema hawadaiwi, huku TFF wakiendelea kusisitiza kwamba Yanga wanadaiwa na hawatakiwi kusajili kuelekea msimu wa 2024 2025 mpaka watakapowalipa wale wote ambao wanawadai. Lakini pia tutakwenda kuangalia michuano ya Euro inayoendelea kule nchini Ujerumani. Tutakwenda kuangalia nani na nani wamefikia wapi kuelekea sasa fainali za Euro msimu wa 2024. Lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wanapewa nafasi kubwa sana ya kujiunga na vilabu mbalimbali barani Ulaya, huku klabu ya Chelsea ikionekana ikimhitaji kila mchezaji kuelekea msimu wa 2024 2025. Licha ya kuwa na damu changa nyingi sana, unaambiwa bado Chelsea wao kama hawajamaliza, kuna kitu wanakitaka, kuna wachezaji wengine wengi wanawataka. Kikubwa, kama bado haujaa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na habari za michezo siku hii ya leo, katika gazeti la Champion, habari kubwa anakwambia boss avujisha siri za usajili Yanga. Bana, unaambiwa ndani ya kikosi cha Yanga siri za usajili zimevuja. Wanamuania kwa ukaribu sana Clatous Chota Chama, lakini pia Prince Mpumelelo Dube kutoka katika klabu ya Azam FC, bila kusahau Emmanuel Bora Robota na Chandra Kiboka ambaye yeye pia anatoka katika klabu ya Saint Eloi ya kule nchini DRC Congo. Unaambiwa klabu ya Yanga zinafuatilia kwa ukaribu sana wachezaji hao kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini kompyuta ya ipa ubingwa Euro England bwana, unaambiwa katika kutabiri tabiri kule kompyuta walivyoipa nafasi ya kutabiri nani atakuwa bingwa Euro msimu huu, unaambiwa England amepewa ubingwa wa Euro, huku jana akitoka suluhu ya goli 1-1 na kufikisha alama 3 katika michezo miwili. Kwa hiyo amebakisha mchezo mmoja ambao utatoa hatima yake kwamba atakwenda katika hatua inayofuata au atatoka. Lakini gazeti hili la Champion, habari nyingine kubwa inaandika bilionea amuita Chama da Fasta. Bana, unaambiwa kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa sasa huenda kikaenda kutamatika siku za hivi karibuni, na bilionea Mohamed Dewji unaambiwa amekaa na kufikiria na kuona Chama anaweza kuendelea kuisaidia klabu ya Simba hata misimu mingine miwili au zaidi. Kwa hiyo amemuita haraka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha dili lake ndani ya kikosi cha Simba. Huku yote hayo yakiendelea, unaambiwa kwa siri siri sana klabu ya Yanga wao walishafanya mawasiliano na Clatous Chota Chama na kukubaliana masuala ya signing fee, bonus, mshahara, usafiri pamoja na makazi. Kilichokuwa kinasubiriwa mkataba wa Chama umalizike na kikosi cha Simba Juni 30, yeye ajiunge na kikosi cha Yanga. Lakini unaambiwa sasa tayari bosi ameshamuita Fasta Clatous Chota Chama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukamilisha dili lake hilo la kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Na habari nyingine nakwambia kiungo achana mkataba Yanga kisa Aucho. Hizo ni harakati za usajili kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini Simba Sports Club yapita na mabao 13 ya vichwa msimu wa 2023 2024, huku klabu ya Simba pia ikiweka rekodi ya kufunga goli kila mechi msimu wa 2023 2024, yani walifunga goli kila mechi. Na habari nyingine nakwambia usajili Simba Yanga jicho lao lipo hapa. Hapa namuona Joshua Mutale ambaye ameshakamilisha dili kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia namuona Steven Mukwala ambaye naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia namuona Kevin Kijiri, lakini pia namuona Emmanuel Bora Robota ambaye naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Yanga, bila kumsahau George Amani Mpole naye ambaye yupo kwenye rada za klabu ya Yanga. Ayubu Ruben Lianga ambaye yupo kwenye ramani za klabu ya Simba, lakini pia namuona Morris Chuku kutoka ndani ya kikosi cha Ihefu ambaye naye anapewa upatu kujiunga na kikosi cha Yanga, bila kumsahau Yannick Bangala anayepigiwa nafasi, anayepigiwa upatu kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Bana, hao ni baadhi ya nyota ambao nimewaona katika picha hiyo. Lakini gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani anakuambia kambi mpya Yanga noma. Hiyo ni kuelekea mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, unaambiwa ni noma kambi mpya ya Yanga. Lakini leo katika mwendelezo wa Euro unaambiwa Uholanzi atacheza na Ufaransa majira ya saa 4 kamili usiku. Lakini kesi za FIFA shida ipo hapa bana, unaambiwa kesi za FIFA shida ipo hapo, huku klabu ya Yanga ikidaiwa kudaiwa na Laza Kikambole mpaka leo pamoja na Mamadou Doumbia ambao waliachana nao msimu uliopita. Kwa hiyo FIFA wao wanahitaji haki itendeke kwa wachezaji, na ukiwaacha bila kuwalipa maslahi yao, mchezaji anayo haki ya kwenda kuwashitaki, na endapo akiwashitaki basi issue huwa inakuwa imeisha, unafungiwa usajili mpaka pale utakapomaliza deni lako ndipo utaendelea kusajili. Lakini Ruiz avunja ukimya Simba baada ya kupewa mkono wa kwaheri, amewaga pia wapenzi na mashabiki wa kikosi cha Simba, lakini ameshindwa kutanabaisha wapi anakwenda baada ya kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini gazeti la Majira habari kubwa anakwambia Simba Sports kutambulisha majembe ya nguvu 2024 2025, yampa thank you Kennedy Juma, Kailima mjumbe bodi ya wakurugenzi. Na baada ya kupewa thank you Kennedy Juma, Saido Ntibazonkiza, Shaban Idi Chilunda, lakini pia Jose Luis Miquissone pamoja na John Rafael Bocco wamemtambulisha mchezaji wa kwanza ambaye wamemsajili kuelekea msimu wa 2024-2025 ambaye ni Lameck Lawi. Na Tanzania yapanda viwango vya FIFA baada ya kuwafunga Zambia, wanaambiwa Tanzania tumepanda viwango vya FIFA na kutoka nafasi ya 119 hadi nafasi ya 115. Na TFF hatuhusiki na kundi la udukuzi. Hiyo ni kauli ya TFF. Lakini Kennedy nje, Lameck Lawi ndani Simba Sports Club. Wakati Kennedy Juma anaondoka ndani ya kikosi cha Simba na kuelekea kujiunga na kikosi cha Coastal Union, vivyo hivyo Lameck Lawi kutoka Coastal Union ameondoka na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini KMC wanakuambia Waziri JR yupo huru. KMC wanataka wapige pesa hapa kwa sababu waziri amewaka sana msimu wa 2023-2024, lakini pia amefanya makubwa sana kwenye timu ya taifa, hivyo basi wanataka wapige pesa hapa. Lakini bodi ya ligi ya kiri Azam imeibeba ligi kuu. Lakini Chelsea wavutiwa na Mhispania Sam Omorodion. Chelsea bana wanahusishwa kila mchezaji mzuri ambaye wanamjua duniani na sasa wamehamia kwa Mhispania Sam Omorodion. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia Kennedy Juma naye kwa heri mwalimu Simba Sports Club. Lakini Chelsea wavutiwa na huyu mwamba. Umeona Chelsea kila mchezaji mzuri ambaye anaonyesha performance nzuri unaambiwa wanavutiwa naye. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule mzuri ambaye yupo kwenu, yupo kwenye timu yenu, jaribuni kumficha bwana. Chelsea wanaweza wakambeza, wakamvuta. Lakini Liverpool kuzifunika Manchester na Chelsea. Lakini Manchester United haitaongeza mkataba wa Bruno Fernandes. Na gazeti la Uelekeo ukurasa wake wa nyuma habari za michezo anakuambia Jessica Kayange kuzichapa South. Hawa ni mabondia wa kike, unaambiwa wanakwenda nchini South Africa kwa ajili ya kuzichapa. Lakini Simba ya wageukia Mwape na Kevin Kapumbu wa Zesco. Mangungu amvuta Kailima Msimbazi. Lakini Yanga Mamelodi za mgombea nyota wa Orlando Pirates. Unaambia katika ishu ya usajili Simba wamemgeukia David Mwape, lakini pia bila kumsahau Kevin Kapumbu kutoka Zesco United, ambapo Simba unaambiwa mabosi wa Simba wanaohusika na usajili wapo nchini Zambia kukamilisha baadhi ya dili huko nchini Zambia, na moja ya madili ambayo wameshakamilisha ni ya Joshua Mutale kutoka ndani ya kikosi cha Power Dynamos ya pale pale nchini Zambia. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Asante na nakutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.